Hii ni K-News habari.
Tuna tatizo la mbweha halijatajwa, lakini tuna tatizo la mbweha wanasumbua huko uwanjani, na ni changamoto kwenye safety ya ndege kuruka na kutua. Lakini sasa mara tatu nne wamekuwa wakimuomba RPC askari kwa ajili ya kuongeza nguvu pambana na hawa mbweha, lakini askari wakifika wale mbweha hawaonekani, hawaonekani kabisa. Hata wakiwachukua na wao, twendeni mtuonyeshe wako wapi, wakifika hawawaoni. Sasa ni kitu kimeshatokea zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo inawezekana ni tatizo hili hili linaendelea. Hili ndio nalo niliseme.
Mbweha kwa kweli kimsingi kuna kipindi hata sisi wenyewe katika akili ya kawaida inatuchanganya. Kwa hiyo labda tufikie tu mahala tuwaombe labda machifu wa intervene, kwa sababu katika uhalisia tumejenga uzio. Jenga uzio wana momenti zao, na kuna mjumbe mmoja alisema mtakuwa mnaona mavuno yakianza kufika mwisho na mwanzoni, na kweli yakisha, kwa mfano sasa hivi si mavuno yamefika kama hivi, tunategemea hizo cases zitaanza kuonekana yani kwenye ad hoc mara moja mara moja, lakini mwisho wa siku tuna involve watu wote ambao ni wataalamu, wanaweka kambi wiki mbili tatu humu ndani. Akishaweka kambi, siku ya kwanza ambayo amkutoa taarifa anaweza akababatiza kumuona, baada ya pale utaona mbweha tena hata ufanyeje, na itaenda kwa muda, baadaye tena utashangaa tu wameibuka. Ni mazingira ambayo lakini tunaendelea kupambana nao hivyo hivyo. Ikitokea kwenye wakati kama huu kuna
Hebu nisaidie kitu kimoja. Anayewaona hao mbweha ni nani?
unaweza kuonekana wakati wanafanya ukaguzi,
Kwa nini hawapigi hao ndio wakati wanafanya ukaguzi, wale wasiwachukulie hatua? Kwa nini hao ndio wasipambane na mbweha hao wanavyowaona wakati ukaguzi?
naomba wanapofanya inspection haui na hizo nani silaha za moto ndani, kwa sababu pia hairuhusiwi.
Sasa kile utaratibu huo. Unafanya inspection wawe na bastola au nini? Wakuta wanamalizana nao.
Sawa, tunalipokea.
Kwa sababu kama kuna watu wanawaona, kwa nini uje mwenyewe mpaka utoe ripoti?
Mmoja mmoja wawili, mmoja wawili.
Si huyo anayewaona huyo huyo anadili nayo, kama mmeshajua kwamba tatizo lipo. Tusiende kwenye hizo imani zingine za ajabu ajabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea.
Sababu si wanaonekana. Vipi kwa? Endelea.
Tumelipokea, tutalifanyia kazi.
Hilo la mbweha nimeshalitolea maelekezo. Yule anayemuona mbweha ndo adili naye. Kwa hiyo mtu anaenda kukagua uwanja, aliyemuona mpe kitendea kazi. Tuone je, atashindwa kumkimbiza. Tutoke kwenye hizo spirit zingine ambazo hazipo kwenye ulimwengu wa sasa, kwenye karne hivyo vitu havifanyi kazi.
Hii ni K-News habari.